Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Na inavyoonekana ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana, nchini Nigeria inawezekana akawa ameopoa bwana.
Amepata mwanaume.
Hey.
Sidhani. Unajua
Caption zake zinachanganya.
Mimi naona tu nahisi anataka sasa, yani ndo anaonyesha anataka mwanaume. Huenda akawa anataka mwanaume au
Kwamba labda kuna washikaji wanampenda lakini wanaogopa kumface.
Wanahisi kama vile mwanamke aweza akakosa mwanaume kwa sababu mara skendo za kwamba toka yupo na Diamond hajawahi kuachana, mara yupo na Fred Vunjabei, mara si mara wanasema kwamba anatongozwa na Rick Ross. Kwa hiyo vitu ni vingi sana, unajikuta mtu sasa mimi nitajiweka kweli maisha yangu nilionayo kweli naweza nikamfuata mwanamke akanikubali, kama anaweza kutembea anatembea sikia na anatembea na Fred Vunjabei ambaye ni youngest billionaire wa Dar es Salaam, ni tajiri mmoja ambaye ana pesa zake Dar es Salaam, mara Simba, mara Diamond, kijana ambaye ana pesa zake, mara nani.
Vunjabei.
Kwa hiyo unajikuta unakuwa unamuogopa.
Nali kuna huu msemo ambao kipindi sisi tuko watoto ulikuwa kuna trend sana kwamba unakuta mwanamke mzuri, si ndivyo?
Okay. Yep.
Watu wanaogopa kumtongoza, kumbe na yeye anataka mtu wa kumtongoza.
Yeah.
Kwa unakuta mwanamke mzuri anakaa single muda mrefu kweli, kwa sababu ya kila mmoja akimwona hapo kuna mtu hapo.
Yeah. Alafu unakuwa unamuogopa. Sasa kwa wale watoto wakishua unajikuta wanatoka magetini nini, afu hawana washikaji wa kuwatongoza, wanakuwa wanaogopa. Alafu mwisho wa siku akitokea hata mtu mmoja tu mwenye ujasiri wake, hata kama ndo unajikutaga mdada mzuri ameolewa na kashikaji ka kawaida sana, unasema ni washikaji mna dawa, kumbe sio dawa. Yule mwanamke alikosa mtu wa kumfuata ambaye mnajiona nyewe mko smart si nini, mnamkuwa mnamuogopa, kakajitokeza naye akasema sasa mimi nikiendelea kukataa wakati sipatagi mtu wa kunitongoza, huenda mimi sina bahati, na hii ndo bahati yangu.
Akakubali,
Anakubaliwa moja kwa moja. Unakuta mtoto mkali kaolewa na kashikaji ka kawaida sana, unasema mshikaji alimpata pataje mwanamke? Kumbe yule mwanamke ndo huyo mwanaume wa kwanza alimfuata na akamwambia maneno mazuri, akasema Alafu akasema yani kwa sija kutongoza, nimetongoza leo.
Akamuonesha mapenzi ya dhati.
Akamkubalia. Mpaka sasa hivi wanaendelea na maisha kama kawaida.
Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake Instagram akiwa huko nchini Nigeria ameweza kuandika kwamba I'm tired of being single.
Kachoka maskini wa Mungu. Kwa maana yake anahitaji mwanaume. Anahitaji mwanaume.
I'm tired of being single maana yake ni kwamba alikuwa labda anafukuziwa na kataa.
Sio kwamba alikuwa tu single tu yani, au alikuwa na anabagua wanaume.
Hivi Unajua hii pia ni moja kati ya njia ya kukaribisha wanaume.
Ya, maana yake hapo yeye hapo amefungua milango ya usajili tayari, dirisha la usajili limefunguliwa, kwa hiyo yote anataka kujisajili aingie kujisajili, alafu mimi nitakuja baadaye tutaona tunafanyeje, nichague yupi ni bora, kwa sababu mtu mwanamke kama Hamisa Mobetto tunaandika kwamba I'm tired of being single sijui nini. Kwa maana yake anataka mwanaume, watu tujue hey, kumbe alikuwa single hivi, kumbe muda mrefu ule Hamisa tunamuonaga anapendeza, yupo single. Mwezi mzima analala peke yake. Unalala na sina watoto wako, sijui peke yako ndani. Kweli mwanamke mzuri kama wewe unalala peke yako mwezi mzima. Inakuwa ipendezi bana. Kwa hiyo ndo maana Miaka na miaka.
Mwezi?
Huwezi jua kakaa muda gani mpaka
Kumbe mastaa ndugu yangu kama unavyosemaga, oh, mimi sijui sina hela, sijui nini. Kumbe wanangu ukijitusu unaweza kukubaliwa.
Unapata ya kabisa. Unakuta toka Ya, mi, okay, mi nipo bado kwanza kuna nipo nilikuwa kuna mzungu mmoja nimebahatisha nilikuwa naongea ongea naye.
Ndio nakushauri sasa wewe.
Yupo nje sasa hivi ndo nataka tu check tunajengaje. Yuko Denmark, kwa hiyo huenda Mwenyezi Mungu akinisaidia, naweza nikaenda kule kwa sababu
Ndo naga wale together.
Mdogo mdogo.
Unaweza kupotea ghafla.
Bado mambo hayajawa vizuri, unajua wazungu hawaelewekaji. Nimeona jana Mike Tyson ameweza kutangaza atakayemuoa binti yake atampa bilioni 20. Kwa manake hizo ni fursa ndogo ndogo na ninajaribu kufanya connection na namna gani za nikapata mawasiliano na hiyo binti alafu na babake tuone tunafanyaje.
Kwamba mtoto wake hana wa kumuoa?
Ameshakosekana mtu wa kumuoa. Na atakayeoa, of course ukiangalia sura ni ya baba, Binti anafanana mshua wake, labda ndio maana alafu unaona kama yule mzee yule binti naye anapiga mangumi kama babake.
Nani?
Kwa hiyo unajikuta sasa amekoswa mpaka anaona sasa binti yake mbona unazidi kwenda, akatangaza dau, atakayeoa binti yangu nampa bilioni 20, atakayejitokeza yeyote B 20. Kwa hiyo Mimi naamini ni miongoni mwa watu ambao
Ile ukisaliti unagongwa.
shaba za kutosha, risasi ni kawaida kabisa. Kwa hiyo tupo kwenye vinyang'anyiro, unaona wanawake sasa hivi wanazidi kuwa wengi mpaka wazazi Hamisa kutangaza kusema kwamba yupo single sio ajabu, kwa sababu wanawake ni wengi.
Wazazi inabidi waingilie kati. Alafu wanaume wako busy kweli.
Na sisi tunasubiri katika maandiko matakatifu kwenye kitabu kama sio Isaya inatuambia kwamba kwa Wakristo kwamba itafikia wakati wanawake wanne watamfuata mwanaume mmoja na kusema kwamba tufanye kuwa wa kwako, na sisi masuala ya kula na chakula na kujivalisha itakuwa ni juu yetu, ila sisi tu tuite kwa jina lako wewe, sisi ni wake wa fulani. Hicho wakati huo wakati ndio tunausubiri, ndio maana kina Hamisa wameanza kusema tumechoka kuwa single.
Kwa sababu wanaume hawapatikani.
Cheki kina wanaume hatupatikani, tuko busy sasa. Mambo ni wanaume kwanza ni wachache. Ukienda hospitalini ukiambiwa
Alafu kumbe unajua tukikaa wanaume tukaweka kabisa kikao kwamba hamna kutongoza.
wasaliti wengi mno. Kuna watu wenyewe wanaona gani wenyewe bila kwamba okay, hawezi wanaume, mimi siwezi mimi.
Tuwageuzie kibano wanawake.
Yaani mle mle tu chini, yani zile za chini chini zile mimi siwezi, mimi siwezi.
Hana uvumilivu.
Haitawezekana. Kwa mwingine usiku anachenga, anaanza kutafuta kamdada vitu kama vile. Lakini ndio hivyo, ni kawaida. Kwa hata Hamisa kusema kwamba yupo single, mimi sasa nikashangaa kwa sababu huenda kuna wengine sema sasa Hamisa ana watoto wawili, alafu unajua kazaa na mastaa, unaweza kumfuata tena ukaja ukadhalilika baadaye ukaachwa. Kwa hiyo mtu anajichenga.
Unajua hiyo pia, yani CV zako ndo zinazokukosesha wanaume.
Yeah. Kwamba ushawahi kufanya kitu fulani.
CV yako yani kwamba wewe umezaa na Diamond.
Kweli Diamond, kweli Diamond au yani Diamond akimhitaji kweli, mimi nilivyo na jina sina jina, leo hii Diamond kampigia simu kamwambia njoo sehemu fulani, atashinda kweli?
Nitaweza kukuhudumia? Heshima itakuwepo.
Hata kama niko na shida naye, sinaweza kama Diamond kaniita.
Alafu pia yale maneno ya mastaa kujimwambafai yale ndo aga anakosesha pia wanaume.
Yeah.
Wanasema yani mimi niache kwenda club eti kisa mwanaume?
Yeah, si ndio hapo sasa. Niona pia hata Wema Sepetu anasema kama mimi sasa hivi sitaki, nimeamua tu kumpenda manunu wangu, sitaki tena. Kwa hiyo unaona sasa ni leti ya wanawake ambao wapo single wengi inazidi kuongezeka, afu mastaa unaona sasa ni mzuri lakini hawana mchongo.
Ni kubwa. Sasa kama mastaa wako single vipi huko mtaani?
Wale sasa wadogo wadogo ambao wana majina. Na wasikizi vijana sema wewe mimi sasa hivi kuna wale vijana wanakuwa tabia za ajabu ajabu, wewe mimi namtumia tu afu napita zangu hivi. Unaona sasa wengi wameshakuwa hivyo. Wengi wao wanakuta wanazalishwa hapo nyumbani, wengi wao wanakuwa hivi na hivi. Kwa sababu wewe mwanamke popote ulipo, dada wewe popote ulipo, tunakushauri ukipata mwanaume anakupenda akwambia nataka nikuoe, tulia, mheshimu.
Tulia.
Tafuta, hata kama utakuwa kuna vitu fulani haviko sawa, mrekebishe kwamba hiki na kispendi, fanya hiki na hiki na hiki, mambo yakae sawa. La sivyo utakaa nyumbani kama babake na huyo binti Mike Tyson anasema kwamba bilioni 20 atakayemwoa binti yangu. Yaani hiyo ni kwanza ni hela, bado zawadi ambazo mtapewa siku ya ndoa.
Kwa maana yake pale utoi mahali wala nini. Yaani wewe ndo unapewa.
Yaani hizo wewe ndo yani wewe ndo unaolewa na ile familia. Hatari sana, ni burudani. Bado zawadi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.